Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka Mheshimiwa Waziri afahamu kwamba wakati bajeti yake inasomwa hapa huko mkoani Kigoma na hasa kwa wadau wote wa Ziwa Tanganyika, kuna taharuki kubwa sana ya swala la taarifa ya ufungaji wa Ziwa Tanganyika, kwamba serikali za nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika zimekaa kukubaliana kufunga ziwa kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu ili kuruhusu samaki waendelee kukua na kuweza kuvunwa wakiwa katika hali ya ukubwa na ubora zaidi. Kwanza nataka niseme kwamba jambo hili ni jema, na mimi niliyesimama hapa kama mwakilishi wa wananchi sikusudii kulipinga, isipokuwa nakusudia kuweka maneno ambayo nafikiri serikali ikiyachukua yatakuwa ya faida zaidi katika mpango wake. Jambo la kwanza nilitaka serikali ielewe kwamba duniani zipo serikali za aina nyingi. Kuna serikali za kijeshi ambapo baraza la kijeshi ndio mmiliki wa serikali hiyo. Zipo serikali za kifalme ambapo mfalme na ukoo wake, hata akifa huyu anarithi mwingine. Zipo serikali za kisiasa kama ya kwetu ambapo vyama vya siasa vinakwenda kwenye uchaguzi, wananchi wanapiga kura, wanaunda serikali. Maana yangu ni nini? Uendeshaji wa serikali hizi hauwezi kuwa sawa sawa. Serikali ya kijeshi haina sababu ya kupata ridhaa ya wananchi. Itafanya mambo yake yote kwa kuzingatia mitazamo yake. Hivyo hivyo serikali ya kifalme. Lakini serikali ya kisiasa inafanya mambo yake kuamua na kutekeleza kwa kuzingatia maoni ya wananchi. Na serikali ya kisiasa inakuwa na wamiliki wawili. Mmiliki wa kwanza ni chama kilichopewa ridhaa ya kuunda serikali, na mmiliki wa pili ni wananchi waliopiga kura za kuichagua serikali hii. Kwa hiyo mipango yetu yote lazima iwe na ridhaa ya wananchi. Tusikae wizara na wizara, nchi na nchi, serikali na serikali, tunaamua mambo kwa niaba ya wananchi na kuwapelekea wananchi tu wafate hayo tuliyoamua. Kwa hiyo swala la kufunga ziwa ni swala jema, lakini halina ushirikishaji wa wananchi. Na kama halina ushirikishaji wa wananchi, hapo linapata ubatili. Na kwa maana hiyo ningependa kusema kama mwakilishi wa wananchi kwamba embu turudi tushirikishe wananchi. Lakini vile vile dhana ya kufunga ziwa ni ya kufikirika, haina tafiti za kutosha. Mheshimiwa Waziri, wewe unakumbuka Ziwa Tanganyika kwa takribani miaka zaidi ya 20 halijafanyiwa stock assessment. Ni hivi karibuni mmefanya na hamjapata majibu ya stock assessment ya utafiti huo. Kwa hiyo dhana ya kufunga ni ya kufikirika tu. Lakini jingine tuliongea kwa maongezi ya kawaida kwamba ili ziwa lifungwe lazima kuwe na mambo ya msingi ya kutangulia. Wananchi waandaliwe wawe na ufugaji wa samaki. Sasa linalonisikitisha ni jambo moja, mnataka kufunga ziwa Tanganyika, lakini vizimba vya ufugaji wa samaki mmepeleka Lake Victoria. Ziwa Tanganyika hamkupeleka kizimba hata kimoja, lakini ziwa Victoria mmepeleka vizimba 290 kwa taarifa nilizonazo. Hivi vizimba vingekuwa ziwa Tanganyika na vinafanya kazi leo, tungesema fungeni, maana wananchi wana alternative nyingine ya kupata kitoweo cha samaki. Badala yake mmepeleka huku. Na hili nataka niliseme, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na CCM iwe makini sana. Tunaweza tukaja kutengeneza tabaka kwenye nchi yetu. Leo hii Kigoma na mikoa mingine resources zinazopelekwa za nchi ni kidogo sana, lakini kuna maeneo vitu vinapelekwa vingi. Nitatoa mfano, sina nia mbaya, nia yetu ni kujirekebisha ili twende pamoja. Leo unapozungumza unapeleka vizimba, unapeleka mikopo mikubwa ya wavuvi Lake Victoria, lakini Lake Tanganyika hupeleki. Unavutia maendeleo upande mmoja, lakini huo upande unaovutia maendeleo ndio ambao umejengwa daraja la bilioni 700 ambazo hazijawahi kuingia mkoa wowote. Huo mkoa ambao unapeleka hivyo ndio kuna meli 9 Lake Tanganyika kuna meli tatu, na kati ya meli tatu hizo hakuna meli hata moja inafanya kazi. Huo mkoa unaopeleka hivyo vizimba ndio mkoa ambao reli ya SGR inajengwa, imepelekwa huko kabla ya huku ambako kuna resources kubwa. Kwa hiyo nataka niseme kama tunataka kujenga umoja wa taifa ni lazima tuhakikishe hizi rasilimali za nchi tunagawana haka kakeki ka taifa. Sasa huko kwenye maendeleo ndio mnakopeleka maendeleo zaidi, kule ambako kumelala mnaacha. Mtatengeneza utabaka, siku moja tutalana nyama wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwenye bunge hili, Mheshimiwa Waziri,
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
ninachokusudia kusema kwenye bunge hili, Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Kilumbe kuna taarifa. Mheshimiwa Kilumbe kuna taarifa.
Mheshimiwa Spika, na ningependa kumpa taarifa kaka yangu katibu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu kwamba daraja la Busisi ambalo limejengwa mkoani Mwanza halitumiwi na watu wa Mwanza peke yake. Kwa siku kuna magari 9 yanakwenda Kigoma kutokea Mwanza yatapita kwenye daraja lile. Asante sana.
Mheshimiwa Kilumbe, pokea taarifa na muda wako umeisha, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unisaidie kunilindia muda. Hii taarifa siipokei kwa sababu imeendana tofauti na mchango wangu.
Naomba malizia mchango wako mheshimiwa, muda wako umeisha, malizia muda wako, mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo nataka niliseme kwa ujumla kwamba sisi na wananchi wetu wa Ziwa Tanganyika tunataka serikali ifanye jambo hili kwa utulivu. Hatulikatai, maana tulifunga misitu ili miti iweze kukua na kufunga ziwa tunakubaliana, lakini tushirikishane vizuri zaidi katika jambo hili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Shaban Ng'enda.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.